Kijana bwana, baada ya kuona sasa kwamba binadamu wanamnyima haki yake,
Bwana mimi naenda.
kijana sasa
Tulia basi kwanza.
Tulia, tulia hapo,
Bado bana.
mbona kuna haraka?
tulia hapo Ali Shaban Kamwe.
Baada ya kuona binadamu wanamnyima haki yake binadamu, kijana ameamua kwenda kumshtakia Muumba.
Oh.
Ha.
Kijana ameamua kwenda kumshtakia Muumba, sio hapa, ameenda Saudi Arabia umra, kaenda umra kijana.
We.
Yes. Kaenda umra. Unajua kuna ibada ya umra ile ipo. Amekwenda umra na lengo kubwa kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba nimekosa msaada kwa binadamu, sasa nahitaji msaada wako ya Rabbi. Kijana, hizi taarifa mnazo za ndani hizi? Yeah.
Hizo wewe unatupa sasa.
Wakati wenzako wanamtegemea awepo. Wenzako wanamtegemea awepo.
Aipo jana ameondoka ameelekea Maka, Saudi Arabia, umra. Na lengo kuu anasema anaenda kumshtakia Mungu. Sasa nikasema, nikamwambia usije kama Mungu jua hakimu wa haki. Isije kama umekosea wewe. Mungu alivyo, maki Mungu naye. Mungu jua hakimu wa haki ajua. Anaangalia yupi mwenye haki ndio na
Na mama alikuwa anataka haki itendeke.
sababu anasema halal bain wal haram bain. Yaani vyote viko wazi. Kwa hiyo anaangalia mwenye haki nani? Hawa ndio wenye haki zao, atawadhibu. Wewe una haki atawadhibu. Kwa kijana jana kachukua pipa majira kama mchana mchana hivi. Saizi ninavyokuambia, saizi nyingine ipo Saudi.
Kusaidia.
Na hoteli unajua kafika hoteli gani? Kuna hoteli pale ipo pale pale Maka pale. Msikiti unauona huu hapa huu. Msikiti ule pale unauona ule pale wa Maka. Hiyo hoteli iko hapa. Hiyo hoteli ni ya tajiri mkubwa katika nchi
Ha?
hii. Ndio ana hoteli hapo unapomwona hapo Saudi. Ndio anafikia hiyo hoteli.
Sasa kapelekwa na tajiri au yeye ndo kachukua?
Mtamgugo tajiri.
Kapeleka mwenye hoteli.
Mimi nimekwambia tu utamgugo huyo tajiri. Utamgugo huyo tajiri. Hiyo hoteli itakia mpaka hoteli. Yaani ukikaa tu hapa, yaani unaweza ukaa uko ndani ukaswali alfajiri.
Jina.
Kwa sababu unaona msikiti ule pale na ukamfuata kama vizuri tu imam kama kawaida. Yes. Ndio hiyo hoteli, ndio utajiri wa nchi. Ndio ana apartment yake hapo. Ndani ya jengo hilo ninakwambia. Yake mwenyewe toka miaka 2000 huko.
Sports Arena.